Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tumewaletea makala nyingine nzuri kabisa inayohusiana na tiba za asili za kuku. Leo nimekuletea namna ambavyo unaweza ukatumia mkonge au katani kutibu magonjwa sugu kwa kuku. Katani ina uwezo mkubwa wa kutibu magonjwa sugu ya miharo kwa kuku kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na bakteria. Ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na bakteria au vimelea wanaosababisha magonjwa hayo ya miharo. Vimelea hao ni kama hao bakteria wote, yani ina uwezo wa kupambana na bakteria wote ambao wanaweza kusababisha magonjwa. Bakteria wanasababisha magonjwa mengi sana, magonjwa ya miharo, hayo magonjwa ya typhoid, magonjwa ya kipindupindu, hayo yote yanasababishwa na bakteria. Sasa mkonge una uwezo mkubwa sana wa kupambana na hao bakteria wote, ndio maana tunasema mkonge imekuwa ni tiba ya magonjwa sugu ya miharo kwa kuku. Lakini pia mkonge ukimpa kuku ambaye anataga, yule kuku ambaye anataga inasaidia sana kumfanya yule kuku atage yai ambalo ni imara. Inaongeza uimara wa yai la kuku kwa sababu ina kiwango kikubwa sana cha carbohydrate, lakini pia kuna kiwango kikubwa sana cha madini mbalimbali ambayo huwa yanasaidia yai liweze kuwa gumu, yanapatikana kwenye mkonge. Kwa hiyo kama una changamoto pia ya kuku wako kutaga mayai malaini, unaweza ukatumia mkonge na ukaimarisha utagaji wa kuku wako akataga mayai mazuri na bora. Kitu kingine pia mkonge kwa kuku aina zote unasaidia waweze kuwa na nguvu kwa sababu ya ile carbohydrate ambayo inapatikana kwenye mkonge. Lakini pia mkonge unaimarisha kinga za mwili wa kuku. Utamfanya kuku aweze kuwa na kinga imara, aweze kupambana na magonjwa mbalimbali pindi atakapomkabili. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo kuku atazipata kutoka kwa mkonge. Kama una uwezo wa kupata mkonge, basi hakikisha unautumia kwa kuku wako kwa muda wa siku 2 au 3 kila wiki. Utumie vizuri, tumia katika vipimo sahihi ili usikumbane na changamoto nyingine ambazo zinaweza kuleta shida kwa kuku wako. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho ili ujue ni namna gani utawapa kuku wako huo mkonge. Kama una uwezo wa kuupata huu mkonge, basi siku 2 au 3 kwa wiki ni vizuri sana ukawa unawapa huu mkonge kwa ajili ya kuwakinga, kuwaimarishia utagaji, lakini pia kuwatibu magonjwa hayo ya miharo itasaidia sana. Lakini pia huu mkonge unaweza ukautumia kama kinga ya hayo magonjwa ya miharo kwa kuku wako. Lakini pia nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo unatakiwa ulipie ada ya shilingi 5,000 ndipo uweze kuunganishwa na kundi la WhatsApp. Kama utakuwa una maswali, una changamoto, unahitaji ushauri, basi ni lazima ulipie hiyo shilingi 5,000 uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp ndipo uweze kupata hizo huduma. Na kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili, vitabu vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki kimebeba miongozo yote ya ufugaji, kinakuelekeza namna ambavyo unaweza ukamlea yule kifaranga mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Umpe chakula gani, umpe chanjo gani na kwa wakati gani, na pia pindi atakapoumwa umpe madawa gani, kama ni ya dukani umpe dawa gani, na kama ni ya asili umpe dawa gani, kutokana na ugonjwa wenyewe ambao kuku anaumwa. Ni kitabu kizuri sana kwa wewe mfugaji ambaye unapitia changamoto mbalimbali au haujui namna gani unaweza ukawalea kuku wako au kuku wako wanahitaji huduma gani kwa wakati gani, basi hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji kitakufaa sana sana sana, kitakuongezea maarifa mengi, lakini pia kitakutajia vitamin na antibiotic nzuri ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa vifaranga, kitawalinda vifaranga wako wasiweze kupatwa na magonjwa, au vile vitamin na antibiotic ambazo zitaondoa vifo vya vifaranga pindi utakapokuwa ukiwalea. Kitabu ni kizuri sana jamani, kitabu ni kizuri, ni kizuri sana. Lakini pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kimelenga kukupunguzia gharama ya kununua madawa ya dukani ya kuku kwa 100% kwa sababu kila tiba utaikuta kwenye hiki kitabu. Tiba zote ambazo zinatibu magonjwa mbalimbali kwa kuku basi utazikuta kwenye hiki kitabu, namna ya uandaaji, namna ya kuwapa kuku wako mpaka kuku wako wanapata matokeo mazuri kabisa. Sio tiba tu, pia kuna kinga za asili za kuku. Ni kinga zipi ambazo zinafaa kwa kuku wako kuwakinga ili wasiweze kupatwa na magonjwa mbalimbali, kama ni kinga ya mafua, ya kideri na kadhalika. Kinga zote tutaziona kwenye hiki kitabu. Lakini pia kuna namna ya kutengeneza vitamini za asili. Utatumia vitu gani ili uweze kutengeneza vitamini nzuri kabisa za asili kwa kuweza kuwapa kuku wako ili waweze kupata afya nzuri.
Hivi vitabu jamani ni vizuri sana. Kwa wewe mfugaji ningekushauri uvipate ili viweze kukutatulia changamoto mbalimbali, lakini pia viweze kukuongezea maarifa ya ufugaji. Vitabu hivi gharama yake ni, kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Ukihitaji vyote viwili ni shilingi 20,000. Kwa kila kitabu ni shilingi 10,000. Vitabu hivi ni soft copy. Ukihitaji utatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utaweza kutumiwa kwenye email yako pale pale utakapofanya malipo. Ukifanya malipo utatumiwa papo hapo kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako ukiwa umeshalipia hiyo shilingi 10,000 tu. Lakini pia sisi KingoFarm tumekuja na formula nzuri kabisa, formula ya jogoo, formula ya kuwanenepesha jogoo pamoja na wale kuku ambao wamedumaa. Kuna watu wanafuga vijogoo, ukuaji wao unakuwa ni mdogo sana, unaenda taratibu. Sisi KingoFarm tuna formula ambayo ina uwezo wa kuwaboost wale vijogoo, lakini pia hawa jogoo wengine wa kawaida, lakini pia kama kuku wamedumaa tuna formula nzuri kabisa ambayo imezingatia vitu ambavyo vinaenda kuongeza uzito kwa wale kuku, lakini pia kwa kiwango sahihi. Hii formula ni nzuri sana kwa wewe mfugaji ambaye labda unafuga kuku wako, unatarajia msimu huu wa Krismasi au mwaka mpya umuuze kuku wako, lakini unaona uzito bado hauendi vizuri. Sisi KingoFarm tuna hiyo formula nzuri kabisa. Hiyo formula ni shilingi 5,000 tu. Ukilipia shilingi 5,000 tutakupa hiyo formula ambayo inafanya vizuri kabisa. Tumeijaribu kwa kuku wetu, tuliwapa jogoo wetu walikuwa vizuri kabisa, walikuwa na afya nzuri kwa muda mfupi sana. Kwa kama una hii changamoto, basi ningekushauri uitumie hiyo formula yetu ambayo ukilipia shilingi 5,000 unatumiwa WhatsApp, unatengeneza chakula chako wewe mwenyewe, unawapa kuku wako na wanapata uzito mkubwa kwa muda mfupi. Kama una uhitaji wa hizi huduma zetu, basi usisite kuchukua namba kwenye video na unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe tukaweza kukupa hizo huduma kama ambavyo tumeziainisha. Sasa nikimalizia na somo letu la leo, namna ambavyo unaweza ukawapa hiyo tiba ya mkonge kwa kuku wako. Hapa utaandaa jani moja la mkonge. Jani moja la mkonge ukishaliandaa utaliosha vizuri. Ukishaliosha utalitwanga, unalitwanga kwenye kinu. Kama una blender unaweza kuliblend, lakini kama hauna blender basi utalitwanga vizuri kabisa kwenye kinu. Baada ya kutwanga au kublend, utachukua ule mchanganyo wote utaweka kwenye kila lita 20 ya maji. Chukua jani moja kubwa la mkonge, saga au twanga, halafu weka kwenye kila lita 20 ya maji. Wape kwa siku 2 au 3 kuku wako, utapata matokeo mazuri kabisa. Kama kuku watakuwa wana shida ambazo nimezitaja hapo nyuma, basi utaweza kuwasaidia kuku wako kwa namna hiyo. Pia niwakumbushe kwa wale watu waliopo Njombe, kama unahitaji vifaranga aina ya broiler, unaweza ukanipigia simu ili uweke oda yako na uwapate vifaranga wazuri kabisa. Lakini pia kama uko mkoa wa Tanga, kuna vifaranga wa broiler wa Malawi pamoja na kienyeji pure wanapatikana. Pia kama upo Tanga unahitaji kuku wa kufugwa wa kuanzia mwezi mmoja na kuendelea, wanapatikana. Chukua namba kwenye video na unitafute. Asanteni sana, tunawapenda na Mungu awabariki sana sana sana. Mkihitaji kufuga vizuri, karibuni mjiunge na kundi letu kwa kulipia shilingi 5,000. Lakini pia karibuni sana mnunue vitabu kwetu na formula ziko vizuri sana, tunaamini mtapata matokeo chanya.